Vipi mwanangu?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndoo sasa imetoka wapi tena hii?
Ndo kama nilivyoeleza, aka katimu kanajojichanganya aka. Katimu kama aka kanavyojichanganya vitimu kama hivi vinavyosindikiza ligi. Maana sasa hivi kuna wasindikizaji ligi, kuna wasindikizaji FA na kuna mtetezi ambao wa makombe kombe. Tunataka tumeshajitofautisha sasa kati ya mtetezi wa makombe na wale wasindikizaji. Na hizo wasindikizaji wamejitahidi sana, kigoli kimoja sana sana viwili. Lakini mimi mtetezi wa makombe yote mawili, unaona nishajitofautisha, nimempiga mtu Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba siku ya Jumatatu naanza kazi zangu nikihesabu napangusa goli la kwanza Jumanne, goli la pili Jumatano. Yaani mpaka nakwenda kwa Namungo naenda kumkuta goli bado ninazo huku. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi sina mbambamba. Kwa wale wanaofuata nyuma nyuma kama mkia wa ng'ombe. Unajua siku zote nasema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge waga hakosi. Kwa hiyo sisi tunazidi kusonga mbele. Hasa hivi vimamba hivi vikenge hivi vinavyozidi kufatafata nyuma nyuma hivi, wote viendelee kufatafata, ila mwisho wa siku vitakuja kunasa tu. Kwa hiyo hapa sasa tumejitofautisha sasa. Wale waliokuwa wanajifanya sasa hivi wanatufuata sisi, tumejitofautisha. Bingwa ambaye anaonekana mpaka sasa ndio huyu mwenye goli nyingi, ila wale wasindikizaji ndio wale wenye vigoli viwili. Walikutana jana shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, lakini mwisho wa siku unaona kigoli cha kupepea hapa. Kwa hapa sasa inajulikana nani mtoto nani mkubwa. Mkubwa mimi, na ndio maana nimempiga mtu kipigo kile cha kuanzia form 1 mpaka form 6 alafu nikavusha na lingine. Kwa hiyo unaona mimi sina mbambamba ndugu yangu.
Mashaka, ndoo inahusu nini tena?
Hii ndo migoli. Wewe migoli ile mimi ningeiweka wapi? Migoli yote saba mimi ningeiweka wapi? Ndio maana nimeamua kubeba ndoo kabisa. Ndio maana nilisema kwamba lita 20 leo lazima ipendeze. Kwa hiyo migoli unaombea ipo mama. Kwa ndio maana niliamua nikasema hawa watoto hawa nimesikia sijui wanaitwa wanajeshi. Sasa mimi najiuliza hivi nchi yetu kwani ina wanajeshi wangapi? Mimi ninachojua labda majeshi yako mawili. Kuna JWTZ ambao ni jeshi la wananchi, kuna polisi la usalama raia. Hawa wengine wangekuwa wanawaita hata sungusungu. Sasa wewe rafiki yangu mtu anamuita mwanajeshi. Kuna mwanajeshi hapa. Leo alikuwa anashangaa tu Aziz Ki na ile jezi ile mwanangu alikuwa anashangaa magorofa tu.
Bwana Mashaka, tumemshuhudia Mamadou Doumbia, wanasema beki ambalo linakaba juu na chini. Umeridhika na performance yake?
Sio anakaba juu na chini, anakaba mpaka comment za kwenye Insta. Wewe anakaba Mama Du anakaba mpaka zile comment za kwenye Insta.
Mamadou Doumbia
Kwa wewe kwanza leo anakwambia leo nilikuwa na pasha pasha. Sasa mlete huyo mlima korosho siku ya Juma ngapi? Itakuwa si Jumapili, si Jumamosi. Acha tuje tumkarabati. Najua lile toto la watoto wale watoto wa Mudi wale. Acha tuje tulikarabati, tutalinyosha kweli kweli. Hatuna mbambamba sisi ndugu yangu. Sisi kwanza sisi unajua kwa nini tunashinda? Kwanza tuna uongozi, wachezaji. Sasa wale wenzetu hawana uongozi, hawana hata mjumbe wa nyumba kumi, hawana kocha.
umechagua leo.
Nani?
Bado hajatoka matokeo.
Nani atoke? Nani unamwona amemsafirisha yule nani yule nani yule amemsafirisha? Nasikia campaign manager wa ule uchaguzi ule. Mazoki. Sasa hivi unajiuliza watu wamemsajili kapitia dirisha gani ambao liko wazi, mlango au wapi? Kwa sababu dirisha dogo lishafungwa au yule nasikia campaign manager. Kwa unaona ni campaign manager. Sasa wewe kama kweli ukitaka kujua ile timu watu wanaikimbia ina njaa kali, angalia kocha kafundisha mechi ngapi? Kasimamia mechi mbili tu. Mechi ya Mbeya City na Dodoma Jiji, mwisho wa siku kalala mbele. Na hiyo yote jamani, wanavyowapa wale mikataba jamani, wao wanaangalia na vipengele jamani. Kocha yule kilichomkimbiza, moja, wakaambia ampokanye Yanga ubingwa, mbili, achukue FA mikononi mwa Yanga, tatu, amfunge Yanga mwezi wa 4. Ngapi? 4. Anasema wawafikishe robo finali. Kocha akasema nimewasikiliza hayo maono yenu na mimi nawapa vipengele hivi hapa. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga. Mbili, siwezi kuchukua FA mbele ya Yanga. Tatu, siwezi kumfunga Yanga mwezi wa 4. Nne, siwezi kuwavusha robo finali klabu bingwa. Tano, kubaliani na mimi, yani akubaliane na ule kocha kwamba Kibu Denis yuko juu ya chama, kama mtaki naondoka. Wale viongozi wakati wanazubazuba pale wakasikia kibajaji kinaunguruma, wanaombea kaondoka zake, yakaondoka kwa
Wewe Mashaka, una uhakika nao unayoyasema?
yeah.
Una uhakika nao unayoyasema?
Nimesema maneno nasema mimi, sio maneno yangu jamani. Kocha mwenyewe jamani, kwenye kile kikao siku ile alipotoka kubebwa na wale nani Dodoma Jiji, kigoli cha kupepea na yule nani alofunga kigoli cha kubanga nani Baleke yule. Jamani, wakati ule ule ndo alivyotoka pa airport wakaenda kwenye kikao hicho, ndo wakaanza kupeana masharti hayo kwamba inatakiwa kuanzia sasa, kama nataka uwe kocha wetu, moja, mnyang'anye Yanga ubingwa ligi kuu, mbili, mnyang'anywe FA, tatu, mfunge mwezi wa 4, tano, utufikishe robo finali. Na yeye mwenyewe alivyotoa vipengele hivyo sasa, moja, siwezi kumfunga Yanga, mbili, siwezi kuchukua nani FA mbele ya Yanga, Tatu, siwezi kumfunga mwezi wa 4. Tano, siwezi kuwafikisha robo finali klabu bingwa. Tano, Kibdani siko juu ya chama kama mtaki na sepa baba wanazubaa. Wakakuta kibajaji kina mtu.
Umeua.